Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islam, ndani ya muda huu kwenye darsa letu hili tutazungumzia juu ya fadhila za kutoka mtu kwenda kutafuta ilmu au kuisomesha ilmu. Darasa letu litahusiana juu ya fadhila zinazopatikana kwa mtu kutoka kwenda kutafuta ilmu, yani kwenda kusoma au kwenda kuisomesha hiyo ilmu. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, man ghada ila almasjidi, mtu atakayetoka mapema kwenda msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine lolote, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha mambo ya khairi, yani kwenda kujifundisha ilmu, au yuallimahu, au kwenda kuifundisha hiyo ilmu, ikawa kusudio lake ni hilo tu, ima yeye ni mwanafunzi anakwenda kusoma au yeye ni mwalimu anakwenda kusomesha. Kana lahu kaajri hajin, atakuwa ana huyo sawasawa na ujira wa muhujaji, taman hajjatuhu, ambaye hija yake imekamilia. Abu Umama al-Bahili amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi, mtu atakayetoka mapema kwenda msikitini. Umetajwa msikiti hapa kwa wakati huo ndiyo kituo kikuu cha taaluma, lakini kimaana hata kama atakuwa pengine amemfuata mwalimu nyumbani au kwenye darasa au sehemu iliyoandaliwa, lakini ala kulli hali msikitini itakuwa ni namba moja, na sehemu ambazo ziko nje ya msikiti itakuwa zinafuata fadhila hizo. Mtu atakayetoka mapema kwenda msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine lolote, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha ilmu ya dini, ajue namna ya kumwabudu Mola wake, amwabudu kwa usahihi, au yuallimahu, au kwenda kuifundisha ile ilmu, yeye ndiye mwalimu. Basi kwa siku ile kana lahu, atakuwa ana mtu huyo ka ajri hajin, sawa na ujira wa muhujaji, taman hajjatuhu, ambaye hija yake imekamilia. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, yawezekana wewe hujawahi kuenda kuhiji, na hata kama umekwenda kuhiji, huenda pengine hija yako ikawa haijakamilia, lakini tujalie hija yako imekamilia, basi itakuwa ni hija ile ambayo ameisemea Mtume sallallahu alayhi wasallama, walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija yenye kukubaliwa imekamilisha masharti yote, utaratibu wote, haina malipo mengine kama siyo pepo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, usihuzunike kwa sababu ya kuwa wewe hujaenda hija na pengine hija yako ikawa ni mabrur. Jitahidi, fanya bidii kuenda mapema msikitini kama ni mwanafunzi kwenda kusoma, na vile vile jitahidi kama ni mwalimu kuenda mapema msikitini kwenda kusomesha. Basi ujira wako wewe kwa kila siku ni juhudi yako mwenyewe tu, itakuwa ni sawa na ujira wa yule mtu aliyekwenda kuhiji na hija yake ikakamilia, ambayo haina malipo mengine kama siyo pepo.
Ndugu Muislamu, kwa nini ushindwe wewe kutafuta thawabu za hija, ima kuzipata thawabu za hija ukiwa kwenu? Kwa nini ushindwe kufanya hilo wakati ambapo ni njia ya mkato kwa upande mmoja? Kwa sababu kama ungelikwenda kufanya ibada ya hija, basi kuna mengi yangelichunguzwa, ikiwemo uchumi wako na usahihi wa ibada utakayoifanya kule Maka. Lakini leo walillahi alhamdu, kheri juu ya kheri, unaamka mapema, unachukua mkoba wako wa vitabu, wewe kama ni mwanafunzi, na mwingine anachukua mkoba wake wa vitabu kama ni mwalimu anakwenda kusomesha. Basi kwa kila mmoja kati yenu nyinyi ujira wake unakuwa ni ujira wa hija tena iliyokamilika, licha ya yale malipo mengine anayoyapata mwalimu kwa kusomesha, na licha ya yale malipo ambayo anayapata yule aliyetoka nyumbani hadi msikitini ima darasani. Kwa sababu hadithi hii imethibiti, ambayo wanazuoni wamesema ni sahihi. Hata Imamu Albani kasema hadithi hii pia ni sahihi, ambayo kaipokea Imamu At-Tabraniyu. Lakini pia tutaona watukufu wa Islamu, Anas bin Malik radhiyallahu anhu kasema kwamba Mtume amesema, man kharaja fi talabi ilmi, mtu atakayetoka kwenda kutafuta ilmu, kana fi sabilillahi, mtu huyo atakuwa yuko fi sabilillahi, yani yuko katika njia ya Mungu ambayo imenyosha moja kwa moja hadi peponi, hata yarjia, mpaka arejee. Kwa maana ndugu yangu Muislamu, pale unapotoka wewe kwenda kusoma, basi wewe uko fi sabilillah kwa muda wote uliokwenda hadi kurejea. Na kama utakufa kabla ya kurejea safari hiyo, basi wewe utakufa kifo cha ushahidi kwa mujibu wa hadithi mbalimbali zilizothibiti. Kwa hiyo nasaha zetu ndugu wanafunzi kwa leo hii ni juu ya fadhila zinazopatikana kwa mtu kutoka kwenda kutafuta ilmu, yani kwenda mapema msikitini kwenda kutafuta ilmu kama yeye ni mwanafunzi, au kutoka mapema kwenda msikitini kama yeye ni mwalimu kwa ajili ya kusomesha. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo ni huo, kwamba tujitahidi watukufu wa Islamu kuhodhi thawabu kama hizi kwa kila siku ambazo zina uwezo wa kupatikana. Kisa na sababu, mapema umetoka kwa nia safi tu kwenda msikitini kwa ajili ya kutafuta ilmu, na mwingine katoka mapema kwenda msikitini kwa ajili ya kusomesha kama yeye ni mwalimu. Kheri yenu kwa hapa ni moja, isipokuwa itatofautiana kwa mujibu wa ikhlas na taaluma aliyokuwa nayo mtu mbele ya dhidi ya mwenzake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.